Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Siku zote Waswahili wanasema kipato huleta majivuno. Baada ya Simba kurejea kwenye ile running track ya ushindi, wamerejesha confidence na matumaini kwenye kikosi chao baada ya kumkabidhi timu Juma Ankari Mgunda. Ameshinda mechi mbili, amesare mechi moja. Baada ya kumnyoa Azam goli 3-0, afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally anasema Juma Mgunda ndiye kocha bora Tanzania hivi sasa. Kocha Mgunda alianza msimu akiwa na timu ya Simba Queens na amewezesha timu hiyo kutoa ubingwa akiwa hajapoteza mechi hata moja. Baada ya kuipa ubingwa Simba Queens, sasa yupo Simba Senior Team na amefanya mabadiliko makubwa kwenye timu. Anaweza kunyanyua viwango vya wachezaji na ataiwezesha Simba kumaliza nafasi mbili za juu kati ya nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Ni kocha mwenye uwezo wa kuzalisha na kutengeneza na kuendeleza kipaji cha wachezaji, kufundisha wanaume na wanawake ndani ya msimu mmoja na wote wakapata mafanikio. Sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi, na sio kila kocha anaweza kuwa ni Juma Mgunda pekee. Inaweza kuwa hoja ya ubingwa, lakini hoja hiyo itakapokuja mashiko haina kabisa. Kuna Mbwana Makata alikuwa bora kwa sababu ya kuinusuru Kagera Sugar kushuka daraja. Mecky Maxime aliwahi kuwa kocha bora kwa kuzalisha, kuendeleza vipaji na kutengeneza Mtibwa Sugar kuwa timu tishio kama anavyofanya Mgunda hivi sasa. Sababu ya mwisho kwa nini Juma Mgunda ndiyo kocha bora ni nidhamu na heshima aliyonayo. Kocha Mgunda hajawahi kutukana waamuzi, hajawahi kupigana wala hajawahi kuingia uwanjani kufanya vurugu kama alivyofanya Miguel Angel Gamondi kwenye mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar. Tumeshuhudia kocha huyo ambaye alionyesha utovu wa nidhamu wa hali ya juu na alistahili kupewa kadi nyekundu, isivyo bahati waamuzi hawakufanya hivyo. Kwa hiyo nathibitisha na kusema ya kwamba kocha Mgunda ndiye kocha bora kwa msimu huu. Ametoa ubingwa kwenye Simba Queens, lakini pia ameirejesha Simba kwenye ubora wa michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara. Akisema hayo afisa habari wa Simba Sports Club, unadhani afisa habari huyu hoja yake na mashiko? Hawezi ikawa na mashiko hata siku moja. Kama itakuwa na mashiko, basi tuambie kwenye comment section hapo, ina mashiko sehemu gani na ni wapi Ahmed Ally anakosea zaidi? Huyu ndiye huwa anawapaka vichwa na kuwapamba mashabiki wa Simba Sports Club wakati wa furaha, lakini na nyakati ngumu huwa wanazozipitia. Kuna wakati muda mwingine anaweza kawa anaonekana kama yeye ndiye mwenye makosa, lakini kazi yake ni kuhakikisha mashabiki wa Simba wanakuwa na furaha. Ndicho anachokifanya hapa afisa habari wa Simba Sports.